Moja kama viongozi wa hauza au chuo cha Imam Sadiq au seminari ya Imam Sadiq, kwanza niseme tunayo furaha kubwa sana, tunayo furaha kubwa ya kuweza kukutana na nyinyi kama walimu, kama maustadhi, na ni fahari kwa sababu sisi tunaamini kwamba Uislamu umewekwa ni maustadhi, Uislamu umewekwa ni madrasa. Tunaamini kwamba kama madarasa haya yatadhoofika, basi kitakachodhoofika si sisi, kitakachodhoofika ni Uislamu. Na naamini ya kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye pekee ambaye anaweza sisi kutukusanya. Vigezo alivyokuwa navyo sisi tunavihitajia, na ndiyo solution yetu. Angalia hii aya Mungu anavyomtangaza mtume wake. Nahitajia sherehe ndefu, lakini iangalie tu Mungu anavyomsemea mtume Muhammadun Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasemesha watu ambao wanamjua mtume ni mtume, lakini hapo hapo anawaambia ni Rasulullah, lakini sisi tunajua ni Rasulullah. Na yote hii ni kuonyesha uzito wa bwana mtume, ni kuonyesha uzito wa bwana huyu. Alafu angalia hii sifa nzuri hii, ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, kwa maadui, kwa watu ambao wako dhidi ya Uislamu, kwa watu ambao wako katika mikakati wanapigana kuua Uislamu, ashidda, hawakubali, hawarudi nyuma, wala hawasogelei watu hao, lakini kati yao ruhamau bainahum. Kwa hiyo ndugu zangu, walimu wangu, mimi nadhania kuna vitu vingi vilivyokosekana katika jamii ya Kiislamu. Vitu hivi tutavipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi ni imani yangu kwamba lilipotokea gurupu la watu, lilipotokea pote la watu likaanza kutilia shaka vikao vya kusifiwa Mtume, a'udhu billahi min kalimati sisi, Mungu atukinge neno sisi, sipendi nilitumie, lakini naomba nilitumie hapa. Sisi huwa tuliosoma kwenye vyuo hivi vya hauza huwa tunasomeshwa Wahabi, unasomeshwa hasa darasani, historia yake, umeanza vipi, malengo yake. Kila tulikosoma habari za Uwahabi na Usalafi ilikuwa malengo yake ni kupambana na Mtume. Yani hivi ndivyo tulivyosoma. Sasa wanapokuja watu kudhoofisha vikao hivi vya kusifiwa Mtume, kwa kweli ni kitu kimoja hatari sana, kwa sababu kinataka kiondoe msingi wa jambo kubwa ambalo ndiyo sababu ya huu Uislamu kubakia huku kwetu. Ndugu zangu, walimu wenzangu, bali walimu wangu, kama tunataka umoja kati ya Waislamu uwezekane, iwe ni kitu mumkin, sio kitu mustahili, hakuna kitakachoweza kuuleta umoja kama vikao vya maulid, kama hadhara za maulid. Kama mnataka irudi huruma kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, wapendane, wasikilizane, wasaidiane, mimi naamini hakuna, ni vikao vya Mtume pekee ndio vinaweza kurudisha hali hiyo. Mara kwa mara wanawaambia ndugu zangu hapa, mwambao wetu zamani, sasa baada ya kuingia shakashaka kulivunjwa, Lakini mwambao wetu huu una vinara, ndivyo sivyo? Kuna vinara kila mji, kila kijiji utapata kuna kinara. Sasa angalia daruweshi kinara kile wakati mahaba yalipokuwepo kati ya mashehe na maustadhi na walimu, ilikuwa kile kinara kwenye hadhara, ukifika kinara kimekaa mashehe watano, sita, saba wako kwenye kinara. Bali wakati mwingine mtu ana masala ya kidini anasubiria mpaka hadhara ya Lindi. Akifika kule Lindi atakutana na mashehe, atauliza masala yake kifikhi. Kwa kweli hadhara za maulidi ndizo zilizotengeneza haya mahusiano, watu wakawa pamoja, mashehe wakawa wanaonana, ni kwenye hizi ziara, ni kwenye hii mikusanyiko ya maulidi. Walimu, nataka niseme nikimalizia kwamba kitendo cha kukusanyika pamoja kwa malengo ya kuwakusanya watu kuja kumsifu Mtume, kuja kumkumbuka Mtume ni jambo kubwa, ni jambo zito. Hili jambo haliwezi, hatuna mtu wa kutulipa, hatuna malipo. Anaweza kutulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee. Kikao hiki mlichokaa kwa nia ya kuwakusanya watu kuja kumkumbuka Mtume, ina maana kazi mnayoifanya ni kazi ya kumnyanyua Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Wa rafa'na laka dhikrak, mnafanya kazi hiyo kwa sababu kule kwingine ameambiwa ni basharun, kule ameambiwa ni basharun mithlukum, yani huo upande mwingine basharun mithlukum, hana tofauti yoyote na ni mtu wa kawaida. Ama huku Habibi Umar ametuambia, nasema la, basharun la kalbashar wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Huku la, huku si mtu wa kawaida, ndiyo ni mwanadamu, lakini si mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida gani? Yeye anakwenda zake Madina, anafika Ma'bad, anaingia nyumbani kwa Umu Ma'bad, anaomba apatiwe maziwa au chakula kilichobakia. Umu Ma'bad anasema hapa nyumbani hakuna chochote, pana kimbuzi tu kaka ovyo ovyo kamekonda ndio kako hapa. Akasema nipeni kijimbuzi. Kijimbuzi kile akakichukua akakishika kiwele, kikaanza kujaa maziwa. Mtume akajaza vyombo vyote maziwa, akanywa maziwa na maswahaba wake, na mengine yakabakia. Huyu ndiyo Muhammad bin Abdullah. Wa marra biqudaid ala ummi Ma'badin al-Khuzaiya. Yani kwa hivyo mwenye Barzanji amemsifu Mtume kwa hilo. Kwa hivyo walimu wangu, mimi naamini kikao hiki ni kikao kikubwa, kwa sababu jambo mnaloliendea ni jambo la Mtume, na hili ni jambo kubwa. Mwisho nataka niseme, mimi naamini kwa kuhuisha maulidi na kuzipa nguvu maulidi, hata haya yanayosemwa dhidi ya mashia, mashia sijui wana haya, mashia wana lile. Jamani, mmekuja mmetuona, mmeona tunavyoswali. Kesho kwenye hadhara mtaona tunavyopiga madufu, pia mtaona pia ninavyosoma mlango. Naomba mnipatie mlango mmoja shekhe nisome. Kumbe mashia hata pia wanasoma hiyo milango ya Barzanji au Simtudura pia wanasoma, kumbe Zafa pia wanacheza. Yani mengi hayo yanayosemwa huko yataondoka kwa sababu ya maulidi, kwa sababu ya hadhara za Mtume. Mengi yatasambaratika. Kwa hiyo mimi kwa kweli nathamini sana ujio wenu na nathamini uwepo wenu hapa Kigogo. Naamini kwamba ni jihad. Nimewahi kumwambia nadhani ni Chief Kadhi, nikamwambia Chief Kadhi, kuja ukaingia kwenye msikiti wa Ushia ni jihadi kubwa, kwa sababu ukitoka hapa tu utaambiwa ushanunuliwa na ushapewa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kweli, na Kwa niaba ya wenzangu, kwa kweli hatuna cha kuwalipa, lakini mimi naamini ash-shafa'atul udhma ambayo ya mwenyewe Mtume haitowakoseni na wala haitotukosa sote. Baada ya kuyasema hayo, nitakuwa nimetoa mwanga malengo ya kikao chetu, malengo ya mkusanyiko wetu ambao ni kuifanikisha maulidi ya kumnyanyua Mtume, maadui washindwe ambao wanapambana kumfanya Mtume ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni baada ya kukomelea hapo, nadhani niwachie uongozi ili uweze kuendesha kikao baada ya kutoa mwanga nini malengo hasa ya kikao chetu. Na mwisho namalizia kusema kwamba kwa kweli tumefurahi kwa ujio wenu na mlivyojitokeza, na hii ni dalili nzuri tu ya mafanikio ya hadhara ya Mtume mwezi 17 inshallah.
نبينا.